Ukaguzi wa ripoti ya kubadilisha mita za umeme za TANESCO kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ulibaini kuwa mita 108,088 kati ya mita 602,269 zilibadilishwa na TANESCO kabla ya kipindi cha uhai wa matumizi yake kuisha. Kati ya mita hizo, mita 13,493 zilibadilishwa ndani ya mwaka mmoja baada ya kufungwa kwake, na mita 94,595 zilikuwa na muda mfupi wa matumizi kati ya mwaka mmoja hadi miaka 15, kinyume na muda unaokubalika wa miaka 20 kwa mujibu wa TANESCO wenyewe. Kubadilisha mita mapema kunasababisha gharama kubwa kwa shirika letu la umeme Tanzania. Napendekeza Wizara ya Nishati ichunguze sababu za shirika la umeme Tanzania kubadilisha mita mapema. Pia wizara ihakikishe vipimo vya ubora wa mita vinafanyika ili kuongeza ufanisi wa kufikia muda wa matumizi unaotarajiwa na kupunguza gharama za uendeshaji wa shirika la umeme Tanzania, maana TANESCO. Mheshimiwa Rais, malipo ya kazi kwa kazi ambazo hazijapimwa na hazikutekelezwa. Ukaguzi ulibaini kuwepo kwa mamlaka za serikali za mitaa 10 zilizolipa jumla ya shilingi bilioni 2.95 kwa kazi zilizotekelezwa bila kuwepo kwa nyaraka zinaonyesha ukubwa wa kazi, kwa maana measurement sheets. Na mamlaka 4 zililipa shilingi milioni 346.69 kwa kazi ambazo hazikutekelezwa kutokana na kuwepo kwa usimamizi usioridhisha wa miradi. Hii inakwamisha juhudi, inakwamisha uwazi na uwajibikaji katika mchakato wa malipo, hasa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inapendekeza kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia taratibu za ununuzi na udhibiti na usimamizi wa mikataba ili kuepusha hasara na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mikataba. Malipo ya riba na kuchelewesha malipo ya kandarasi shilingi bilioni 222.34. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini matumizi yasiyo na tija ya fedha za umma katika taasisi mbalimbali za serikali yanayosababisha hasara ambayo yamesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 222.34. Hasara hii imetokana na kuchelewesha malipo kwa kandarasi kwenye miradi ya barabara na hivyo kusababisha malipo makubwa ya riba. Hizi gharama zisizo na tija kwa kuwa ni gharama ambazo hazina tija kwa kuwa gharama hizi zinaweza kuepukwa kwa kuhakikisha kwamba serikali inafanya malipo kwa wakati. Mheshimiwa Rais, napendekeza kwa serikali iandae mpango madhubuti utakuwezesha kufanya malipo ya kandarasi kwa wakati kama inavyoainishwa katika mikataba ili kuepusha riba. Lakini pia nashauri serikali iangalie uwezekano wa kupunguza miradi mipya ya barabara na badala yake imalizie iliyopo ili kupunguza malipo yanayotokana na riba. Mheshimiwa Rais, TANESCO kuchelewa kutekeleza miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility. Naomba kufahamisha kuchelewa kwa utekelezaji wa miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 kwa ajili ya mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere. Katika mradi huu mpango wa awali ulikuwa kujenga kituo cha mchezo na kuboresha barabara. Hata hivyo, hali ya kutokubaliana ilitokea kati ya TANESCO na mkandarasi kuhusu miradi husika na maeneo yake. Hii ilisababisha mabadiliko kadhaa yakiwemo kujenga vituo vya ufundi katika maeneo mbalimbali. Kwa bahati mbaya, mabadiliko haya yamesababisha kuchelewa kwa makubaliano ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya kijamii. Hii inahatarisha uwezo wa mradi kuwapa Watanzania faida hizi zilizopangwa kabla ya mradi kukamilika. Mradi wa ujenzi wa bwawa, mradi mkuu kukamilika, na mradi umebakisha asilimia ndogo sana kwa sababu uko zaidi ya asilimia 90 katika kukamilika, na corporate social responsibility bado haijatolewa. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika upembuzi yakinifu. Ukaguzi wangu wa miradi mbalimbali ya kimkakati na maendeleo ikiwemo barabara, meli, vivuko, maji, reli, umeme na kadhalika umebaini changamoto kadhaa zinazoathiri utekelezaji wake. Changamoto hizi ni pamoja na kuchelewa kukamilika kwa miradi, kukamilika kwa miradi kwa kiwango cha chini na ongezeko la gharama za ukamilishaji. Mheshimiwa Rais, tulifanya ukaguzi kuona ni nini kinasababisha kuongezeka kwa gharama, kwamba mradi unaweza ukawa umeingiwa kwa kiasi fulani lakini mwisho wa siku ukaisha kwa gharama za juu. Tulichukua miradi mitano, tukagundua miradi mitano ya barabara tano, tukagundua kwamba miradi hiyo iliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 185. Gharama zake ziliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 130. Ukaguzi wa kiufundi wa udhibiti wa gharama katika ujenzi wa miradi mitano ya barabara chini ya TANROADS ulibaini kuwa kulikuwa na ongezeko la gharama jumla ya shilingi bilioni 130.51. Ongezeko hili lilisababishwa na mapungufu mbalimbali. Mapungufu makubwa mawili yalikuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina usio sahihi.
Hii ilisababisha ongezeko la gharama la shilingi bilioni 44.97, sawa na asilimia 34 ya gharama zote za ziada. Upembuzi yakinifu usio sahihi unaweza kusababisha kuongezeka kwa gharama za ziada kutokana na mambo kama vile kubadilisha mipango ya mradi wakati wa ujenzi, kugundua hali ya udongo isiyotarajiwa, usanifu kupitwa na wakati na kadhalika. Mnaweza mkafanya usanifu mpaka miaka 5, 6 inapita ndio mnaenda kutekeleza mradi. Mkifika pale mnakuta hali imebadilika. Kwa hiyo inaanza na kuongezeka kwa gharama hapo hapo, kwa sababu quantities ambazo mliweka kwenye BOQ zinakuwa zishabadilika ukienda site. Lakini ya pili ni kucheleweshwa kwa miradi na malipo ya wakandarasi na washauri elekezi. Hii ilisababisha ongezeko la gharama ya shilingi bilioni 85.353, sawa na asilimia 66. Kuchelewa kulipa, mradi unachelewa, ukichelewa tayari wanaanza claims. Kwa hiyo wakianza claims tayari tukapata hizi zimesababishwa na claim kutokana na mradi kuchelewa. Ukichelewa mradi, mkandarasi, mshauri mwelekezi na yeye anachelewa, kwa hiyo naye anaendelea kumlipa. Mkandarasi yuko site na mitambo yake unalipa hela hizi ambazo kama nilivyotaja hapo juu ni ambazo hazina tija. Ukosefu wa upembuzi yakinifu uliosababisha kusitishwa kwa miradi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilisitisha miradi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya shilingi bilioni 26.68 katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ilitokana na tathmini ambayo ilionyesha kwamba miradi hii haitekelezeki japokuwa tayari imeshalipiwa fedha. Miradi hii ilifutwa kama hasara, ikionyesha kutokuwepo kwa thamani ya fedha kuendana nayo. Uamuzi huu ulisababishwa na usimamizi duni wa miradi na upembuzi yakinifu usiokidhi haja. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha ufanisi wa matumizi ya rasilimali za umma na kupunguza gharama zisizo za lazima na kuboresha thamani ya miradi ya maendeleo, ni muhimu kuhakikisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina vinazingatia viwango vya juu vya kitaalamu na kufanyika kwa ushirikiano wa karibu wataalamu wenye ujuzi. Mheshimiwa Rais, sasa niingie kwenye utendaji wa mashirika ya umma. Kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 nimebaini kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara. Baadhi ya mashirika hayo ni kama ifuatavyo. Nianze na shirika na kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, natambua hatua mbalimbali ambazo serikali yako inazichukua ili kuwezesha kampuni yetu ya ndege Tanzania kujiendesha kwa faida. Hatua hizi ni pamoja na kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga ili kuishauri serikali hatua sahihi za kuchukua. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kampuni hii imepata hasara ya shilingi bilioni 56.64, sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35.24 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kampuni imetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 9.71 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi milioni 894. Hasara hii imepungua kwa asilimia 94 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 19.23. Shirika limetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 4.55 toka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 4.4 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato yake kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka wa fedha 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70. Hasara hii imepungua kwa asilimia 47.32 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 190.01. Hata hivyo, hasara hii imetokea licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 32.81 kutoka serikalini kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sio matumizi ya maendeleo. Kampuni ya uwekezaji Tanoil. Tanoil ilipata hasara ya shilingi bilioni 76.56 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 68.72 kutoka katika hasara ya shilingi bilioni 7.84 iliyoripotiwa mwaka wa fedha uliopita. Hasara hii ilisababishwa na mafuta yaliyoagizwa kutoka nje kuzuiwa kwa sababu Tanoil kushindwa kuwalipa wauzaji, Na gharama kubwa ya kuhifadhi mafuta ikiwa shilingi bilioni 12.9 ikilinganishwa shilingi bilioni 6.1 ya mwaka jana. Pia mapato ya kampuni kutokana na mauzo ya mafuta yalipungua kwa shilingi bilioni 296, sana asilimia 49. Mwaka wa fedha huu kutokana na kupungua kwa kiwango cha mafuta kilichouzwa, waliuza lita 112 ikilinganishwa na lita milioni 112 ikilinganishwa na lita milioni 264 za mwaka uliotangulia. Shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania lilipata hasara ya shilingi bilioni 1.34 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 16.21 mwaka wa fedha uliotangulia wa 2021/2022. Lakini faida ya mwaka uliotangulia ilitokana na mauzo ya mali za shirika, sio biashara. Hasara ya mwaka huu ilichangiwa na kupungua kwa huduma za EMS na gharama za uendeshaji zilizobaki karibu sawa na mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mamlaka za umma zinapaswa kuchukua hatua za kuboresha ufanisi wa uendeshaji, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kupunguza gharama na kuendeleza mikakati ya kugeuza mwelekeo wa uwekezaji usio na ufanisi. Serikali inapaswa kuhakikisha kuwa mashirika yanaendeshwa na wafanyakazi wenye weledi, ubunifu na uwezo unaohitajika ili kuongeza ufanisi wa kibiashara. Serikali inapaswa kuimarisha uangalizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye utaalamu na maarifa katika sekta husika na ujuzi wa biashara. Mheshimiwa Rais, mashirika yetu ya umma yanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji kama nilivyosema. Natambua mpango na juhudi za serikali za kupunguza idadi ya mashirika yanayojiendesha kwa hasara. Tumeona baadhi ya mashirika haya yameunganishwa na mengine kufutwa na kazi ya tathmini inaendelea. Mheshimiwa Rais, bila kuingilia uhuru wa utendaji wa kamati inayotekeleza wajibu huo, napenda kutoa angalizo kuhusu uendeshaji wa mchakato huo. Napendekeza zoezi hili liwe shirikishi kwa taasisi zote muhimu za kiserikali ili kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika mchakato mzima. Taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Mali za Serikali na Msajili wa Hazina. Mheshimiwa Rais, ninatoa angalizo hili hasa linapokuja suala la kugawana mali na madeni ambapo huwa na changamoto. Kwa mfano, kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kilichokuwa bakaa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliyovunjwa hakijagawanywa hadi sasa kama ilivyokuwa imekusudiwa tangu mwaka wa 2021. Hii inaashiria uwezekano wa kupotea kwa mali na fedha katika mchakato huu. Mheshimiwa Rais, naendelea kuangalia kujua kwamba hizi fedha ziko wapi. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushauri wangu mwingine katika jambo hili, ninapendekeza kuwa taasisi kama Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC ziangaliwe kwa makini kutokana na unyeti wa malengo yake. Aidha, serikali itoe mtaji kwa taasisi kama hizi ili kuboresha utendaji wao na kufanikisha malengo yao ambayo yamewekwa. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa benki zinazomilikiwa na serikali. Benki ya Maendeleo ya TIB inakabiliwa na changamoto kubwa ya utoshelevu wa mtaji. Kanuni za benki na taasisi za fedha za mwaka 2021 zinahitaji Benki ya Maendeleo kuwa na mitaji ya msingi angalau shilingi bilioni 200. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023, Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 88.12 tu, upungufu wa shilingi bilioni 111.88. Inatambua kuwa ili kutatua changamoto hii, serikali inapanga kutoa shilingi bilioni 118 kuboresha mtaji wa benki. Hatua hii ni muhimu sana, itachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha utoshelevu wa mtaji wa benki hiyo. Hata hivyo, hatua hii haitoshi, kwani Benki ya Maendeleo ya TIB inamdai msajili wa hazina shilingi bilioni 37 tangu mwaka 2019, ikiwa ni kiasi ambacho Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa ikidai iliyokuwa benki ya TIB Corporate ambayo ilisitisha shughuli zake na kuchukuliwa na Benki ya Biashara Tanzania. Mfuko wa Bima Afya, Mheshimiwa Rais. Mfuko umekuwa ukipata hasara kwa miaka mitano iliyopita. Mwaka wa fedha wa 2022/2023 hasara ilikuwa shilingi bilioni 156.77 ikipungua kutoka shilingi bilioni 205.95 za mwaka kwa mwaka wa 2021/2022. Aidha, michango ya wanachama imeongezeka kwa asilimia 14.6 na matumizi yameongezeka kwa asilimia 10. Hali hii inaonyesha uwepo wa jitihada za kuboresha hali ya mfuko. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa yanaweza kuathiri uhai wa muda mrefu wa mfuko wa bima ya afya. Moja, mikopo ya serikali ambayo haijalipwa. Mikopo ya shilingi bilioni 208 Inasababisha mzigo mkubwa wa kifedha. Serikali imepanga kulipa shilingi bilioni 180 katika bajeti ya mwaka 2024/2025. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais, ni wastaafu kunufaika bila kuchangia. Sote ni wastaafu tunaotarajiwa, lakini wastaafu na wenza wao wanapata huduma bila kuchangia, na hii inagharimu mfuko shilingi bilioni 84.70 kwa mwaka. Lakini pia kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya yanagharimu mfuko shilingi bilioni 137.80 kwa mwaka. Pamoja na changamoto zingine ambazo nimekuwa nikizitaja katika ripoti zangu, hizi pia ni changamoto ambazo zinaongezeka katika kuleta mashaka ya uhimilivu wa mfuko wa bima ya afya.